Haleluya, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama ilivyo safari ya mfululizo wa series hizi za maisha yako na ndoto zako, ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pamoja na timu nzima ya Hebron Media. Ni furaha iliyoje kukushirikisha yale yote yaliyo ya thamani za mbingu, thamani za siri za mbinguni, thamani za yale ambayo ni lugha na semi za kila mwanadamu. Ulimwengu wa maisha yako na ndoto zako ni ulimwengu unaomhusu kila mwanadamu, awe ni mtu mweupe, mtu mweusi, wa mashariki, wa magharibi, wa kaskazini, wa kusini. Maisha na semi na lugha za ndoto ni maisha ya watu wote. Tumenena tena na tena ya kwamba uzito ule unaoipa ndoto yako itaamua maamuzi yako, na maamuzi yako mara zote yataamua hatima ulionayo. Uko vile ulivyo leo kwa sababu ya yale uliyoyaishi jana na juzi, na utakuwa vile utakavyokuwa kesho kwa sababu ya yale unaoyaamua na kuyatenda leo hii. Na hapa ndipo tunapotambua ya kwamba maisha ya mwanadamu si yale anayoyaona tu katika damu na nyama, kwa macho yake ya damu na nyama. Maisha ya mwanadamu yana misingi na mizizi yenye nguvu katika ulimwengu wa roho, na lugha iliyo nyepesi kabisa ambayo mwanadamu anaweza kutambua status alionayo, mwelekeo alionao, mwenendo alionao, yale yanayomkabili ni pale ambapo anatambua yale yanayomzunguka katika roho kupitia ndoto zake. Ndivyo tulivyotoka katika mtiririko wa kukushirikisha mambo kadha wa kadha, wewe ambaye umekuwa mtazamaji na mfuatiliaji wa maisha yako na ndoto zako. Nami nina hakika kabisa kwamba hutaishia kuwa mtu unayesikiliza na kukaa kimya, bali kwa mzigo ule ule ambao Mungu ameweka ndani yangu utawashirikisha wengine, ili mema yale yale yanayokuja juu yako yaje juu yao pia. Mara ya mwisho tuliishia katika hatua ile ya part 3D, yaani mtiririko wa hatua ya tatu kipengele D. Na katika mfululizo wa yote nimekuwa nikinena nawe habari ya ndoto kulingana na vyanzo vya ndoto hizo. Pili, tukaja katika sehemu ya pili tuliyokuwa tukiongelea kuhusiana na ndoto kulingana na mtiririko wa namna ndoto zinavyokuja kulingana na makusudi ya ndoto hizo. Na hapo ndipo tulipokuwa tumeishia mara nilipokuwa nimekuambia kuna namna mbili ya kupata kwa usahihi tafsiri za ndoto zako. Ni ndoto chanzo chake ni kipi? Ndoto makusudi yake ni yapi? Na leo hii nitakuwa nikinena nawe katika sehemu ya 4A ambayo ni sehemu A ya ndoto kulingana na muundo, yani the structures of the dreams. Ndoto hii ina muundo gani? Itaamua ujumbe unaopokea katika ndoto hiyo. Na hapa utatambua ya kwamba kuna miundo ya namna tatu zinazotawala ndoto za watu. Muundo wa kwanza ni ule tunaoita muundo ulio rahisi na wenye ujumbe wa kueleweka. Na muundo wa pili ni muundo ambao ni rahisi lakini una ishara katika ndoto, una ishara ambazo zenyewe ishara hizi ni rahisi kuzielewa. Na sehemu ya tatu ni ndoto ambazo zinakuwa na ishara lakini ishara zenyewe ni tata, yani tatanishi. Na hivyo ndivyo nitakavyoanza nawe kunena nawe kuhusiana na ndoto zile ambazo ni rahisi na zina ujumbe wa moja kwa moja, kabla ya kwenda kuongea ndoto ambazo zina ishara ambazo ni rahisi, na kisha tutahitimisha na ndoto ambazo zenyewe zina ishara lakini tata, ziko tatanishi. Watu kadha wa kadha wa siku za maandiko wamekutana na ndoto za namna hii ambazo zinakuwa ni rahisi na zina ujumbe wa moja kwa moja. Utakutana na mtu ambaye anaitwa Abimelech katika Mwanzo sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 18. Abimelech, Mungu ananena naye kwamba mrudishe mke wa mtumishi wangu Ibrahimu. Anaponena naye huhitaji tafsiri yoyote katika hiyo, huhitaji maelezo ya ziada. Mungu anakuja kwake na kumwambia kwamba ulichokifanya sio sahihi, mrudishe. Huhitaji kwenda kuuliza hii ndoto maana yake nini. Iko na tafsiri iliyo ya moja kwa moja na ni tafsiri nyepesi. Pili, mtu kama Laban katika Mwanzo 31 mstari ule wa 24, Mungu anamwambia tazama, usiseme neno lolote jema wala baya kwa Yakobo, na ukisema chochote kilichochema au kibaya, mimi nitakuwa adui yako. Ni aina ya ndoto inayomjia adui wa mtu, na mtu huyu anajua kabisa moja kwa moja kwamba hapa kuna namna ambayo Mungu ameingilia kati kupigana juu ya vita ya mtu. Tatu, maisha ya mtu kama Yusufu, aliyekuwa mume wa Mary, Maria ambaye ni mama yake Yesu. Huyu anatupa funzo la ndoto mbili kubwa zenye nguvu katika maisha yake. Ndoto ya kwanza ni ile alipoota ya kwamba hapaswi kumwacha Maria kwa sababu ni ana ujauzito uliokuja kutokana na Roho Mtakatifu. Hii haikuwa ndoto inayohitaji tafsiri yoyote ya ziada. Lakini alikuja tena malaika katika ndoto akamwambia Yusufu, toroka kutoka Bethlehem kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Hii haihitaji tafsiri ya ziada, ni ndoto yenye ujumbe wa moja kwa moja unaokutaka wewe kuchukua hatua za yale uliyopokea maelekezo kwayo. Na mwisho wa yote, malaika huyo alikuja tena katika ndoto akamtaarifu kwamba wamekufa wale wanaotafuta uhai wa mtoto. Kwa hivyo unaweza kurudi mahala penu kule katika nchi ya Israeli. Hii ni kati ya ndoto zinazokuja zikiwa na ujumbe mwepesi wenye kueleweka moja kwa moja. Huhitaji kwenda kujadiliana na mtu kuhusiana na tafsiri ya ndoto hiyo inamaanisha nini. Nne ni ndoto ya wale tunawaita the wise men. Biblia yetu ya Kiswahili imewaita mamajusi. Ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 12. Watu hawa hawakujua, wao ni watu wanaotoka mashariki ya mbali. Nyakati zile za miaka ya siku za kina Ibrahimu na siku za kina Tera, siku za kina Tera baba zao kina Ibrahimu, walikuwa ni watu waliowafundisha watu wale wa mashariki ya mbali namna ya kuzisoma nyota za angani na kuelewa mwenendo wa nyota zinazoeleza uumbaji, kwamba kuna kitu cha tofauti kimetokea. Kwa sababu ya namna ile ya wale watu wa mashariki ya mbali, nyota iliwaelekeza kwamba kuna mfalme wa wafalme amezaliwa, nao wakaifuata. Hawakuwahi kudhani kwamba mfalme huyu yuko kwenye mahala katika kihori cha ng'ombe, amekataliwa katika nyumba za watu wenye heshima na hadhi. Nao wakafika mahala katika nyumba ya Herode wakamuulizia. Herode akafanya hila, akawaambia, nendeni mkaulize vema, mtakapopata huyu mtoto alipo, njooni mnitaarifu ili nami niende nikamsujudie. Wakiwa wameenda wakiwa hawajui lolote, wakiwa wanapanga wakisha kumwona Yesu warudi kwa Herode ili aweze kuwapa waweze kutoa taarifa, na Herode naye akamsujudie mtoto Yesu. Malaika wa Bwana akawatokea katika ndoto, akawaambia, msirudi kwa njia ile mliotoka kwa Herode, kwa kuwa ana mpango wa kumuua mtoto. Ondokeni mwende kwa njia yenu nyingine. Hii ni ndoto ya moja kwa moja yenye ujumbe wa moja kwa moja, haihitaji tafsiri. Mtu amepata ujumbe na akatekeleza na mema yakaendelea. Tano ni ndoto ya mke wa Pilato. Utaisoma hii katika Mathayo 27 kuanzia mstari wa 19 hadi 23. Mke wa Pilato usiku ule ambao Yesu alikuwa ahukumiwe, alikosa utulivu, alikosa raha, akajiwa na ndoto iliyompa hakikisho ya kwamba huyu ni mtu mwenye haki, haipasi mume wake ajihusishe na yeye kwa jambo lolote baya. Naye akaja akamwambia malaika wa Mungu wa mtu huyu amenitaabisha usiku kucha, kwa hivyo tafadhali mkono wako usiwe na hatia kwa jambo lolote la huyo mtu mwenye haki. Na Pilato alichukua bakuli la maji akanawa mikono akasema, huyu mtu hana hatia, mchukueni ninyi wenyewe mkafanye vile muonavyo kuwa ni vema. Ilikuwa ndoto iliyoleta ujumbe wa moja kwa moja. Na mwisho ni ndoto ya Suleman. Ndoto ya Suleman utaiona katika Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 15, pale ambapo Suleman anajiwa, anapata tembeleo la Mungu, na Mungu anamuuliza Suleman, nimepokea dhabihu yako Suleman, na sasa ungetaka nikutendee nini? Nikutendee nini Suleman? Suleman, chagua, unataka utajiri, unataka maisha marefu, unataka shingo za adui zako. Na Suleman akasema, Mungu, mimi ni kijana mdogo, umenipa kutawala taifa hili kubwa na lenye nguvu na lina watu hodari na wenye maarifa. Nipe hekima ili nijue jinsi ya kuingia na kutoka kwa watu hawa. Mungu akasema, kwa kuwa hukutaka hayo yote kwa ajili yako, ila umetaka haya yatakayokuwa faida kwangu mimi ambaye ndiye mmiliki wa taifa hili, basi hekima nimekupa, na yale mengine yote ambayo hukuomba pia, hayo nayo nimekupatia. Ni ndoto iliyo rahisi yenye maelekezo ya moja kwa moja, na kila alichopokea alikuwa amepokea kwa hakika. Kipengele B cha muundo wa ndoto ambacho na kusudia kukushirikisha ni kipengele kile tunachokiita ndoto zenye ishara rahisi. Kipengele cha kwanza tumeongelea ndoto zenye ujumbe wa moja kwa moja ambao hauhitaji tafsiri, lakini kuna zile ambazo tunaita the simple symbolic dreams, yani ndoto zenye ishara, lakini ishara zenyewe nazo ni rahisi kuzielewa. Mfano utauona katika ndoto ya Yakobo alipokuwa mahala panaitwa Luz, akapaita Betheli katika Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 10 hadi wa 22. Yakobo alikuwa amelala mahala katika msitu na amekaa amelalia jiwe ambalo hakujua kuwa lilikuwa ni jiwe la madhabahu ambayo babu yake mzee Ibrahimu alijenga madhabahu akapaita mahala pale kuwa ni Betheli. Naye akaona mbingu zimefunguka na ngazi imewekwa kutoka mbinguni mpaka duniani. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi na malaika wa Bwana wanapanda na kushuka mahala pale. Yakobo hakukuwako na mtu aliyemfundisha kusema kwamba hakika hapa ndipo lilipo lango la mbinguni na mahali hapa panatisha kama nini. Mungu alikuwa hapa na mimi sikujua. Haya ni maneno ya Yakobo. Akaliweka wakfu jiwe la mahala pale, akalitia mafuta, akasema, jiwe, tangu leo wewe ni Betheli, wewe ni nyumba ya Mungu. Akaweka agano lake pale vema, akaweka nadhiri zake pale vema, akiwa amemaanisha kwamba maisha yake anayaacha mikononi mwa Mungu, kwamba Mungu ndiye atakayejua safari yake itakuwa imebeba mema kiasi gani, na Mungu ndiye atakayeamua habari ya kurejea kwake. Haya yalianzia mahala pa ndoto. Ishara ni nini hapa? Ishara ni kuona mbingu ziko wazi.
Ishara ni kumwona Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, na yale yote aliyokuwa akiyaona hakujua ya kwamba miaka mingi inayokuja Yesu Kristo ataibeba hiyo kuwa ni ishara, yeye ndiyo ngazi. Anasema kwamba nyakati zinakuja ambazo mtaona malaika wa Bwana wanapanda na kushuka katika kifua cha mwana wa Adamu. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa hiyo ngazi. Hiyo ni simple symbolic dream, ni ndoto ina ishara, lakini nyepesi kuielewa kwamba hapa Mungu amenipa kuona kitu cha moja kwa moja wala hakina utata. Pili ni ndoto ya Yusufu. Ndoto ya Yusufu, hii ni pili chini ya point B ambayo ni simple symbolic dreams. Ni ndoto ambayo inaongelea kile kinachohusisha ndoto ya ahadi ya Yusufu. Moja ya siku yuko na miganda ya ngano na ghafla akaona miganda ya wengine inasujudia mganda wake. Miganda ya hao wengine ni 11. Na moja ya siku anaona nyota 11, jua na mwezi vinamsujudia yeye. Naye anapoeleza tu hiyo habari, watu wa familia ya Yusufu walikuwa na neema ya kutafsiri ndoto. Maandiko yanasema ndugu zake wakakasirika, kwa sababu wanamaanisha kwamba hizi nyota 11 ni wao, nao watamsujudia yeye. Yeye ni nani? Na jua na mwezi ni ishara ya baba na mama. Maandiko yanatuambia hata mzee Yakobo akamhoji huyu kijana kwamba wewe ni ndoto gani hizi unaota? Lakini Biblia inasema hata hivyo mzee Yakobo akaliweka moyoni mwake jambo hilo. Kumbuka saa hii anapoota jua na mwezi ikiwa ni baba na mama, Yakobo hakuwa na mama, kwa kuwa Raheli ambaye ni mama yake alipomzaa Benjamin, Raheli alikufa. Kwa hivyo hapa yuko na mama na akina mama wengine ambao hawakumzaa Yusufu, na mzee Israeli ambaye anakuwa influenced na maneno ya wengine kujaribu kufrustrate hiyo ndoto ya Yusufu. Lakini yale aliyoyaona yalikuwa ni ishara nyepesi inayotosha kuufikisha ujumbe. Katika hitimisho lake, point C ya muundo wa ndoto zako ndio kile ambacho sasa wengi wanahitaji msaada wa mtu aliye na uwezo au ujuzi au neema ya kipawa cha kuwasaidia kutafsiri ndoto zao. Hii ni kile tunachokiita complex symbolic dreams, yaani ni ndoto zenye ishara au taswira ambayo yenyewe ni tatanishi, ni taswira iliyotata, ishara ambayo kwa vyovyote vile huwezi kuelewa kiwepesi mpaka uwe na kina cha mambo ya kiwango fulani cha vitu vya rohoni. Mfano ni ndoto ya mnyweshaji na mwokaji katika Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 mpaka wa 22. Utasoma mwenyewe hiyo habari. Ni maisha ya watu wawili waliojikuta wako gerezani pamoja na Yusufu. Mwingine ni mwokaji wa mfalme na mwingine ni mnyweshaji wa mfalme. Mnyweshaji akaota ya kwamba kuna matawi matatu ya mzabibu, na matawi matatu ya mzabibu yamezaa matunda, naye akachuma kichani kimoja cha zabibu, akatengeneza divai nzuri, akampatia Farao. Na Yusufu anasikiliza ndoto hii na anasema tafsiri inatoka kwa Mungu. Matawi matatu ni ishara ya siku tatu, na kule kuitengeneza hii divai mkononi mwako ukampa Farao anywe, baada ya siku tatu Farao atakurejesha mahala pa nafasi yako. Na yule mwokaji naye akaona, kumbe tafsiri ni nzuri, acha nikueleze kile ambacho na mimi nimeota. Mimi nimeota niko na nyungo tatu kichwani pangu, na zote zilikuwa na mikate, lakini ndege wa angani wakaja wakala mikate iliyokuwa juu ya ungo niliyokuwa nimebeba. Na Yusufu akasema, da, kwako wewe nyungo tatu bado ni siku tatu, lakini kwa ishara ya ndege wa angani kuwa unakuja kula mikate juu yako, ni ishara ya wazi kwamba Farao atainua kichwa chako nawe utanyongwa. Hii ni ndoto iliyo wazi kwamba mtu ameota wala hana mashaka, lakini it's a complex symbolic dream. Ni ndoto ambayo ina ishara na ishara yake ni tata, inanena fumbo ambalo kwa vyovyote vile walio wengi wasiojua kufumbua mafumbo haya, mpaka tukio linapokuwa limetokea ndipo wanaweza kujaribu kuainisha na kulinganisha kuona kwamba jambo hili ndivyo nilivyoliona na ndivyo lilivyokuja kutimizwa. Iko ndoto nyingine ambayo ni ndoto ya Farao. Ndoto ya Farao katika Mwanzo sura 41. Sote tunaelewa habari ya ndoto ya Farao aliyoona masuke yaliyonona ya ngano na masuke yaliyokonda, na masuke yaliyokonda yakameza masuke yaliyonona. Na akalala tena akaota ndoto nyingine, lakini yenye mtiririko ule ule, ng'ombe saba walionona na ng'ombe saba waliokonda, na ng'ombe saba waliokonda wakawameza wale ng'ombe saba walionona. Akakosa raha. Hii ni ishara, hii ni taswira, lakini ni tata. Inagharimu kujua kwamba ng'ombe saba ni miaka saba. Ni lazima uwe umekuwa na connectivities na muunganiko na mahusiano na Mungu ambaye ndiye anayeiachilia ndoto hiyo na ndiye anayetaka kupitisha ujumbe wa namna fulani kumfikia mtu aotaye ndoto. Na ndoto ya mwisho, ni ite ndoto za mwisho kwa kielelezo hapa, ni ndoto zote unazoweza kuziona katika kitabu cha Daniel sura ya 2, sura ya 4, sura ya 7 na sura ya 8. Kwa mfano wa sura ya 2 utatambua ya kwamba Nebukadreza anaona mti mkubwa, matawi yake yamefika mbinguni, ndege wa angani wanafurahia, wanyama wa mwituni wanajificha chini ya matawi yake kwa kivuli, na matunda yake yanawapa chakula wote wakao usoni pa nchi. Lakini kunatokea amri ya the divine watchers, ni hawa ni walinzi katika ulimwengu wa roho, wanasema ukateni mti huu, na upanga unakuja unaukata mti ule, wanauachia kisiki kilichofungwa na mnyororo, na anasema uacheni kwa nyakati 7, na utanyeshewa na umande wa mbinguni mpaka nyakati 7 zitakapotimia, mti huu utaanza kuchipua tena. Nebukadreza alijua kwamba hii ni ndoto iliyotata. Akawaita watu wote, waganga, wachawi, wasihiri, wamweleze kwamba inamaanisha nini, naye hajapata tafsiri yake mpaka alipokuja Daniel. Ni ishara ya wazi kwamba ilikuwa ni ndoto ambayo ina ishara au taswira iliyotata. Katika mtiririko wa haya yote ambayo nimejaribu kukushirikisha siku hii ya leo, inategemea ni ndoto gani ambazo wewe huota siku kwa siku, na hutegemea unafanya maamuzi gani katika ndoto zako. Na mara nyingine watu huweza kuwa na mchanganyiko wa ndoto za aina zote, yaani ndoto zenye ujumbe wa moja kwa moja, Ndoto ambazo zina ishara lakini ishara ni rahisi, na ndoto zile zenye taswira au ishara iliyotata. Kwa wewe kutokujua ishara au utata wa ndoto hii ni nini, haibatilishi malengo au makusudi ya ndoto yenyewe. Kwa hivyo, kwa kila mwenye hekima na mwenye ufahamu hutafuta majawabu kwamba kuna nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho na nini kinaendelea katika ajenda ya maisha yake, ili afanye maamuzi yaliyo sahihi na apate hatima yenye kumtukuza Mungu. Kwa kila mtu ambaye huweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa usahihi wake, uamuzi wa kwanza usioweza kuepukika ni kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafadhali, kama hujampa Yesu maisha yako, uwe na hakika kwamba vipaumbele vyako umekwisha kuvikosea kabla hujavianza. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia daima, na akupe wewe roho ya ufahamu, ukapewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na ikiwa uko tayari saa hii kumpa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali omba pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba, kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jehova uliye Bwana na Mungu, na kutukuza na kukuhimidi wewe kwa maisha ya mtazamaji huyu na yeye anayeandama kwa kuandamana nami katika mfululizo wa maisha yake na ndoto zake. Mpe, e Bwana, umpe thamani ya hatima ya yale uliyokusudia ayaishi usoni pa nchi. Mpatie yale yaliyo shauku ya moyo wake, nayo yako katika ajenda ya maisha yake kwa makusudi yako ya milele. Acha ndoto zake zipewe thamani kwa ufahamu wa yale yote unayomfundisha sasa, na maamuzi yake kamwe yasifanye makosa tena. Iwe baraka juu yako, iwe uzima na afya juu yako, ukaishi wala usione kujuta tena, ukaishi na maisha yako yakamtukuze Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ni Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana na Hebron Media. Shalom, shalom.